Ghetto bana, leo katika pitepite za Fix Mtaani tukaingia mitaa kidogo, tukajipata tuko maeneo ya Mazeras, Mofire Records kwa Tony Daddy, lakini jamaa ambaye tunapatana naye si mwingine ni Bin Laden Power mwenyewe, Dogo Richie. Inakuwaje bro?
Safi sana kaka.
Uko fiti?
Kamili gado.
Mwaka unaenda fiti lakini
Sana tena.
Ngoma hazitoki lakini show kubwa tunapata.
Ya, tumeanza kitambo.
Okay.
Na tulifanya miziki ambayo inaishi mpaka leo. That's why unaona show zikija tunapata kwa sababu tuna experience.
Aha.
Na pia wateja wanataka watu ambao wanaweza work na wao na product yao ikaenda zaidi. So I think imekuwa amazing journey pia kwa sababu ukiona mteja amekutafuta mara kwanza na mara ya pili, maana amependezwa na kazi yako.
Okay. Ndio. Okay.
So inaleta taswira ngumu kwa wasanii wanaochipuka kwamba wafanye bidii, wajue kudeal na corporate world. Ya kabisa.
Sio mambo na ukatel, pengine useme kwamba kuna watu fulani ambao dili kubwa zikija wanamlengesha Richie, sio hivyo?
Hakuna ukateli kwa sababu gani? Unajua huwezi fanya ukatel na kampuni kubwa.
Okay.
Results wanaona? Ya, huwezi patwa deal ya 3 times, deal ya 3 times kweli hata ukatel.
Okay.
Haiwezi kwa sababu pia wao wanaangalia ni nani anaweza fikisha bidhaa yao kwa market.
Ndio. Okay.
So ukiona umepatwa deal zaidi ya mara tatu, jua unafaa, si ukateli. Hakuna ukateli kama huu.
Okay.
Yeah.
Nataka tuzungumzie kuhusiana na masuala ya utoaji wa ngoma.
Ndio.
Miezi 4 iliyopita ndo Dogo Richie aliachilia ngoma ya Kidogo. Lakini pia nikaangalia Dogo Richie Trio Mio Masauti Nimeachwa ilikuwa miezi 8.
Yeah.
Ni utaratibu mpya kwamba sasa hivi Dogo Richie anaachilia ngoma kila baada ya miezi 4?
Yeah, huo ndo utaratibu wa management kwamba katika contract yangu ni kwamba nafaa kutoa ngoma after 4 months.
Okay.
Of which imebadilika na ngoma nyingi tu dulani.
Aha. Ndio.
Unajua mikakati unapanga wewe, Mwenyezi Mungu anapanga yake, na siwezi laumu management kwa sababu unajua tumekuwa tukipanga sana na wametoa hela nyingi kwa project inayofuata.
Okay.
Yeah, kwa hivyo si wao, ni baadhi ya pengine production system yao wana delay kufanya mixing, unaona?
Aha.
But management haihusiki kabisa.
Okay.
Ingekuwa hiyo ngoma imeisha. Nikiwa hapa sasa hivi nimepigiwa simu na one of the people ambao tuliwork nao tu juzi juzi, na akaniambia ngoma itakuwa ready by Friday.
Ndio. Okay.
Sasa unaona management haihusiki hapo. Management unawapatia ngoma, mwambie ngoma imeisha, nataka nini na nini. Yeah, so tuwe patient I think na deliver, na kazi inayoenda kutoa sahi ni kubwa sana.
Okay.
Yeah, ni
Ni collab pengine ama una
yeah, ni collab na msanii wa East Africa, msanii ambaye ana billions views.
East Africa? Ukizungumzia East Africa, Kenya bado pia tuko ndani ya East Africa, Tanzania, Uganda.
Yeah, ni katika hizo nchi tatu, Kenya, Tanzania na Uganda, one of the best artist kabisa kutoka hizo nchi tatu.
Okay.
Nimefanya naye kazi kubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Na ukiangalia utaratibu ambao uko kutoa ngoma kila baada ya miezi 4, upande wako unahisi kama bado unamweka Dogo Richie kama Dogo Richie alivyokuwa ama unazidi kumpoteza?
Ya, ndo nakwambia hata si kwamba ati ni utaratibu wa miezi 4 as such. Nakwambia kama vile unapanga kutoa ngoma mwezi ujao, but kuna some things hapa zina happen, zina delayisha.
Ndio.
So nimepata mafunzo, nimepata experience ya ku work on time, eh.
Okay.
Na I think after hii ngoma tutakuwa tuna back to back kwa sababu na ngoma kama 100 hivi unreleased songs, eh, ambazo ni collab pamoja na solo projects.
Ndio. Okay.
Sasa kwa ufupi ratiba ita change.
Okay.
Yeah, ratiba ita change soon tu.
Soon.
Yeah, ratiba
Ukisema ratiba itachange na maana ni kama mkataba unaenda na kuisha ama?
mkataba upo, na unajua na hakuna kwa mkataba uishe kwa sababu mwekezaji anawekeza mpaka leo.
Okay.
Kwa hivyo ana nia njema na mimi.
Ndio.
Kwa sababu mikataba mingine unapofanya kazi na wao, kama mkataba unaisha, they stop kabisa kufanya kitu chochote.
Okay.
But management yangu inanifanyia mpaka leo. Nimekuwa Nairobi huu mwaka zaidi ya mara 6 7 kupambania ndoto zangu na wanasimamia kila kitu.
Okay. Aha.
Yeah, so I think tusiongelee mambo ya mkataba, tuongelee kazi inayokuja.
Sasa kabla tujaongelea kazi na kuja leo nimekupata studio.
Yep.
Pande hizi na jamaa fulani ambao wana vibe sana wanaitwa Wakanda. Hii nayo sasa tuseme ni kazi yako ama ni kazi yao?
Yeah, hii ni kazi yao na nimefurahi.
Okay.
Unajua it's very, naweza sema yani ni kitu cha kushangaza kupatana na watu for the first time and then vibe kama hivi tumevibe, eh?
Ndio.
Tumevibe. Wakanda ni watoto ambao wanafanya bidii, nimewaona through experience kukaa nao kwa muda mfupi, wana discipline, kwa sababu hiyo discipline nimeiona hapa leo ni discipline ya hali ya juu sana.
Okay.
Hakuna mtu anaweza mwambia mwenzake au usifanye nini, hakuna kuoneana wivu.
Ndio.
Of which is very rare kwa wasanii ambao wanakuzwa mahali pamoja.
Okay.
Yeah, mimi nisha work na makundi na huwaga unaona kwa faces zao kwamba kuna huyu anaona, but yeah, lakini sijaona hiyo.
Gere fulani kwa huyu.
They are very dedicating hata kwa kufanya. Ukimwambia mtu fanya hivi hakasiriki, anafanya chenye umemwambia.
Ndio.
So Wakanda, big up.
Okay.
Yeah, big.
Na jua wazi kwamba umekaa kwa game kwa muda sana yani, na haujashuka, unazidi kupanda kila siku.
Yeah.
Kauli zikaanza kutembea kwamba wasanii wa pwani ni wavivu, ndio maana watoboi. Hii kauli wewe unaizungumziaje kwanza?
Wasanii wa pwani si wavivu, ni kwamba watu wanakosa team. Watu wanakosa team. Dula, nikwambie, mziki si wa peke yako.
Okay.
Ukimwangalia yule Diamond ana timu zaidi ya watu 500, kila nchi ana manager.
Ndio.
Ukiangalia ile Wasafi paka na TV yake ambayo inamtangaza yeye kila siku, ana paka nini hizi makundi za Instagram, ana WhatsApp page.
Okay.
Kwa hivyo ni ukiona Diamond kama brand ni watu zaidi ya 5,000 kuendelea.
Okay.
So kazi ya mziki si rahisi, na nimekuja gundua sasa hivi kazi ya mziki si rahisi kama zamani.
Ndio.
You need a very dedicated team for you to prosper. Pia unahitaji kwenda na wakati. Mziki umechange.
Sure.
Mziki umechange kabisa. Mziki ulikuwa tunafanya sisi anaona raha, sio miziki ambayo sasa hivi ina trend kwa hawa Gen Z.
Ndio.
Unabidi uende na wakati.
Okay.
Of which most of the people ambao tunafanya nao wa pwani wameshindwa kwenda na wakati. Nashukuru baadhi ya wasanii kidogo ambao wapo wanaenda na wakati na unaona wanafanya vizuri.
Okay.
But I believe ingekuwa leo media za Coast zinafika East Africa kama Kenya nzima kabisa, tungekuwa na watu wakubwa sana, kwa sababu hatupati airplay nzuri ambao wanapatiwa watu wa Nairobi.
Ndio. Okay.
Umeelewa?
Hatupati?
Airplay nzuri kama wanavyopatiwa watu wa Nairobi.
Ndio. Okay.
Ushanaelewa? Huko Nairobi kwao.
Okay.
But when ukija nyumbani
So wanaochangia hapo kwa kusema kwamba hampati airplay nzuri ni ma radio presenter, ni ma DJ, ni mashabiki wanaoitisha ama ni wasanii pengine wana.
hawapati. Tuna soko mbili tofauti, Dula. Mimi nikienda Nairobi, watu wanasikiza mziki tofauti na huu wa pwani kabisa.
Okay.
Tofauti.
Ndio.
Na tukija pwani pia wana mziki wao.
Okay.
But sisi tunaimba mashairi mazuri sana ambao mnaweza sikiza na kila mtu.
Ndio.
Melody nini Coast ndo kusema. But nyimbo hazifiki Nairobi kwa sababu kikweli media za Coast zimejaribu.
Ndio.
Mabloga wa Coast wanajaribu kupusha wasanii wao.
Ndio.
Inakuwa ngumu kwa sababu Coast ni ndogo.
Oh, so suluhu ni gani?
Umeelewa?
Cost ni ndogo, muziki haupati airplay nzuri, sasa tunafanyaje?
Sasa wasanii ambao wameenda Nairobi ndo unakuta kidogo wana prosper sana kama kina Jovel, kina Masauti. Na kuna watu hawana uwezo wa kuishi huko Nairobi, unabidi wabakie nyumbani.
Okay.
Umeelewa? Lakini
Lakini pia kuna wenye walienda Nairobi na wakapotea.
hawajapotea, walipata nafasi wakashindwa ku maintain.
Okay.
Hakuna mtu alienda Nairobi akapotea. Kila mtu alipata chance. Kidis alipata chance, maybe pia alishindwa tu ku maintain.
Ndio.
Umeelewa? Lakini alipata kamwa leo, it's a very big hit, mzee.
Sure. Kuna wasanii ambao wako hapa Coast wamefanya poa na bado wanaendelea kufanya poa bila kwenda Nairobi.
Nani anafanya poa yuko hapa Coast?
Susumila nadhani anafanya poa bila kwenda Nairobi. Dogo Richi pia wewe si uko hapa Coast.
Ngoja nikwambie, mimi nimekuwa Nairobi sana, najitafuta. Wacha niwaambie, kuketi huku kutakuduaza.
Okay.
Hata Susumila mwenyewe kuna wakati alifanya ngoma na Meja, akafanya ngoma na Nadia Mukami.
Ndio.
Ana work, man.
Okay.
Hakuna msanii ambaye amebakia Coast. Ati Coast akahit, hata akahit Kenya nzima ni nani? Hakuna, bro. Ukiangalia Susumila amefanya collab na Meja, amefanya collab na Nadia Mukami, amefanya na ule jamaa wa nini yule wa Ethics yule sijui anaitwa nani.
Ndio.
Amejituma, amefanya ngoma na Mbosso. Huyo mtu za msabu kweli.
Reckless. Ndio.
Yuko Coast kwa makazi, but akili iko mbele.
Ndio. Iko mbele.
Niambie kuna msanii gani kutoka hapa ambaye mziki wake ameanza hapa hapa? Hata Adasa kipindi kile anafanya vizuri, alifanya ngoma na Meja. Hey, Khaligraph akamwona. I think unaona hiyo.
Okay.
So wasanii wajitume. Ukiona huku watu wamekupenda, nenda sehemu nyingine, jenga urafiki, tengeneza connection, bado utarudi kwenu tu.
Ndio. Sure.
Yeah, kabisa.
Okay. Nataka tumalizie kwa kuwapa ushauri wale wasanii ambao sasa hivi wamekuja kwenye game. Wakanda ni mmoja ya kundi ambao sasa hivi linafanya poa. So nataka uwaibie zile siri ambazo wewe unazitumia ili na wao wanapokuwa kwenye game wahakikishe kwamba wana maintain na kuzidi kwenda juu zaidi.
Yeah, kabisa. Yeah, Wakanda ile discipline yao isipotee, na ningependa kuambia management yao, marketing is everything.
Ndio. Okay.
Doesn't matter una product gani nzuri, if ukifail kwenye marketing umefail kila kitu.
Ndio.
So wa come up na strategy za marketing, wa marketing nyimbo zao vizuri, wanaimba vizuri, watu watawapenda tu.
Ndio.
Sikio halina wivu, sikio lina accept kitu chochote ambacho ni kizuri. Sisi tunasikiza Lingala hatujui na tunapenda, tunasikiza Kifaransa hatujui na tunapenda. So ni kwenye marketing na watu wote huwaga wanafeli hapo tu, Dula. We have so many good songs. Lakini tukija kwa marketing imekuwa ngumu. Kuna TikTok, hao watu wa TikTok unahitaji kuwalipa, bro. Hao YouTube unahitaji kusponsor hizo nyimbo. Kuna ma DJ hawatakuchezea miziki bure, wanabidi wapige kelele. Unaelewa? Huku kwetu ndo mapresenter wetu tunawanyonga, lakini ukienda Bongo wanalipwa. Mimi nimekuwa nikifanya ngoma na Abdul Kiba aje, tuliketi meeting na dongo lilitoka la kulipa presenters wote. Hii ni biashara, bro.
Ndio.
Yeah.
So watu wahakikishe kwamba wanawekeza kwenye
Eh, ni biashara, yani mziki ni biashara kama yani haina tofauti na biashara zingine. Ukiwekeza vizuri itakulipa tu.
Ndio. Shukrani sana Dogo Richie kwa time yako. Oe, ukiwekeza vizuri itakulipa kwa sababu hii pia ni biashara. Ilikuwa ni pande za Mofire Records, kipande cha Mazera, sio mimi naitwa Dula wa Ghetto, hapa ni FixTV, we can fix it.